Wazi hilo swali.
Sawa, asante.
Thank you.
Asante.
Mimi nina ombi moja, sijajua kama labda ipo katika nafasi yao, lakini hapo uzuri tuko na mabosi na board members. Unajua Tanzania, mimi ni moja katika watu ambao nilikuwa na ndoto ya kufanya kazi kwenye sekta ya usafirishaji, lakini kila mtu ambaye nilikuwa nikimpigia alikuwa ananitisha sana sana, yani usafirishaji una stress bwana, lakini yote hii ni kwa sababu mtu hicho kitu unachoenda ukinunua ndio unakuwa kinakuwa iko iko unakitegemea iko iko. Cha kwanza kwenye swala la mtaji, kama alivyosema dada pale Latifa, tunawaombea wafanyabiashara wadogo wadogo, ukiacha kuna wengine wataweza kukopa, kuna wengine hawatoweza. Wasioweza, kama kuna namna ambayo mnaweza mkawarahisishia wakaweka hata kwa installment, waruhusiwe ili wakimaliza installment zao waweze kununua magari. Naona hii ni system ambayo hata nje wenzetu wanaitumia sana kwenye system za mortgages kupata kumiliki mali na kumiliki vitu kama hivi vinavyosaidia kibiashara. Kwa hiyo mimi hilo ni ombi langu kwa Watanzania wenzangu na wafanyabiashara wadogo wadogo hata na wakubwa. Kuna mwingine nafasi yake muda huo hawezi kutoa hela cash akaichukua yote akaitumbukiza kwenye kitu kimoja, lakini anaweza kulipia kidogo kidogo mpaka akimaliza akachukua. Kwa mimi hilo ni ombi nalifikisha, na tutafurahi tukipata majibu siku yoyote kwamba je, limepita ama.
Asante, asante. Nimefurahi kwanza nimefurahi Zuchu anataka kuja kwenye sekta ya usafirishaji.
Yeah.
Hapa kwetu sisi hatuuzi tu magari. Sisi hapa tuna eneo jingine la kusafirisha huo mzigo. Ukishanunua gari unaweza ukarudi tena kwetu ukasema, bwana, mimi na mzigo na gari lakini sina mahali pa kupeleka hizi gari. Tutakupa advice, lakini pia tunao mzigo kama unataka kwenda Congo, unataka kwenda Zambia, Malawi, Zimbabwe, mzigo uko hapo. Sasa wewe ukinunua gari bado hujasema kwamba nitalipeleka wapi. Rudi tena kwetu, tutakupatia mzigo ili uweze kuendesha hizo gari, kulipa madeni labda ambao unatakiwa ulipe installment, utafanikiwa tu Zuchu. Karibu.
Nashukuru.
Asante.
Yeah, nadhani tumemaliza, tufunge ya maswali na majibu. Yeah, kuna swali lingine?
Ndio.
Okay.
Mimi na swali moja.
Okay.
Kwanza kabisa naitwa Mikidadi Mtipoli, natokea kwa Mheshimiwa Mbunge Baba Levo 7 Media. Swali langu ni kwamba before ya Zuchu, amini haya magari mtaani yalikuwa yanaitwa Zuchu. Mimi ni pia mmoja kati ya msafirishaji, shakuwepo sana huko kama Tangi Boy. So magari haya yalikuwa yanaitwa Zuchu kutokana na ubora wa magari hayo. Nataka kufahamu kwa Zuchu ilikuwa inakukata labda kusikia kwamba watu wanaita Zuchu magari ambayo yanatumika kwa ajili ya kusafirisha mizigo, lakini pia swali lingine kwa kampuni, leo hii Zuchu anakuwa balozi sasa rasmi ya magari hayo na kampuni yenu kwa ujumla. Je, kile kitu ambacho watu walikuwa wanakidhania huko mtaani mpaka wakaamua kumpa jina Zuchu, kwa maana kwamba magari hayo yalikuwa ni mepesi na nini na vitu kama hivyo, tutaviona pia kwenye magari mengine tofauti na haya, kwa sababu Zuchu amesaini mkataba kwenye kampuni kwa ujumla, sio special car.
Asante. Kweli haya magari yalikuwa yanaitwa Zuchu kwa muda mrefu.
Ndio.
Lakini kwa nini yalikuwa yanaitwa Zuchu? Cha kwanza kwamba gari lilikuwa na ubora. Leo Zuchu ni mwimbaji bora.
Yeah.
Sasa ukiwa mwimbaji bora unapewa ubora pia wa gari. Lakini pia zilikuwa zinavutia. Unajua gari yenyewe ukiangalia unamuona Zuchu yuko pale. Nafikiri hicho ndo kilichofanya jina la Zuchu likue kwa haraka zaidi. Na wengi wakinipigia simu wanakuambia mimi nataka Zuchu. Sasa unamwambia gari ziko aina tatu, Zuchu ni ipi? Anakuambia nataka Zuchu. Unaona? So that the name has grown peke yake kama ilivyo kutokana na ubora na uzuri. Unajua unaweza kuwa mzuri lakini huna ubora. Lakini Bizura hapa ana vitu vyote viko pamoja, vimekamilika.
Vimekamilika.
Asante.
Thank you.
Yeah,
Kujibu swali lako, mimi ilikuwa hainikati. Nilikuwa napenda, to be honest with you. Napenda kwa sababu sikuwa nalinganishwa na kitu kibaya. Na pia kwa namna moja au nyingine nilikuwa nasaidia watu ku identify vitu vizuri wanavyovitaka. Laitani kama ningeitwa Zuchu afu gari fulani yani lakini Zuchu gari umeliona, kwanza la bei ghali. Na mimi ni msanii wa bei ghali. So tunaendana, features zetu zinaendana sana na lile gari.
Sana, litaitwa tu Zuchu. Inabidi tu liwe.
Na kwa mtu ambaye anatumia jina la Zuchu, anajiita Zuchu afu haendani na vitu vyako, inakukata.
Ya.
Huyo sasa inabidi tumshughulikie perpendicular.
Ya,
Unajua kila mtu anapenda kufananishwa na vitu vizuri, si ndio? Kwa hiyo na mimi napenda kufananishwa na vitu vizuri. Ukinifanani au nikija hapa kaka nikufananishe na kitu kibaya kibaya, labda nikufananishe na takataka, utaona kama nimekudharau. Lakini sababu yani wewe ulivyo mrefu si nini upo unafanana kama na kitu fulani cha thamani, you understand? Dhahabu da da da, unafurahia. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana, na ndio maana niliwashukuru kwanza madalali walikuwa wanauza magari na madereva. To be honest, wao ni wakuwapa shukrani sana sana sana, you know? Yeah.
Na kwa kuongezea hapo kwenye pointi ya nani ya Zuchu na mkurugenzi ni kwamba hizi gari zilikuwa zinaitwa Zuchu tangia zamani, lakini kwa nini sisi Saturn tumekuwa kabla tujaseti kiwanda cha magari tumekuwa tukiagiza kwa uhakika, kwa sababu wengine wa kwenye soko bado hawana uhakika. Sisi tumeboresha service hii kwamba unaweza ukanunua gari ukaja kiwandani na unaweza ukaoda gari hata 200 unaweza ukapewa, kwa sababu tuna kiwanda, ndio ni only manufacturer ambayo tunazalisha gari za hapa. Hata hao wengine wa pembeni inawezekana kuna moja ama nyingine hawawezi wakafanya vitu kwa uhakika kama tunavyofanya sisi. Kwa hiyo sisi tunazalisha gari kwa ubora zaidi na kwa wakati na kwa bei rahisi. Kumbukeni sisi tunazalisha ni manufacturer, sisi sio waagizaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna urahisi mwingi unaopatikana ukija kununua au kufanya kazi na sisi kulikoni ukaenda kumpa mtu labda kuagizie kule, maana yake costs zitakuwa ziko nyingi za import duty, lakini kwa kuhakikisha hicho kitu kampuni yetu imeona kwamba kuna haja sasa ya kuwapunguzia, unajua, wafanyabiashara gharama.
Kwa direct. Mzigo.
Gharama mojawapo ni kwamba kama tunavyojua sheria zetu za Tanzania, kitu kikizalishwa hapa maana yake kinakuwa kina gharama ndogo kushinda ambaye mtu ambaye ana input.
Ana import.
Kwa hiyo na sisi ndio ni number one kuzalisha magari na tunauza kwa wingi zaidi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko kwenye industry ya usafirishaji lazima atakuja kufanya kazi na Saturn kwa namna moja ama nyingine, atapata faida zaidi kulikoni labda akienda kwa mtu mwingine ambaye anaweza akalinunua gari, let's say kwa mfano gari ambayo sitokuuzia milioni 100, unaweza kwenda kulinunua sehemu nyingine labda milioni 200 tu kwa sababu ya hivyo.
Kwa sababu
Kwa hiyo ndio hivyo nataka niweke. Karibu ndugu yangu uongeze swali comment.
Mimi ningependa nimpe hongera Zuchu kwanza kwa nafasi ambayo anayo, lakini pia kwa namna ambavyo unavyolitumia jina lako na fursa ambazo unazipata.
asante. Asante.
Juzi hongera ulitutambulishia Imbeju, yes, hongera sana.
Master classes, Imbeju master class, yeah.
Yeah, ambayo naamini inaenda kuwainua vijana wengi mtaani ambao walikuwa hawajui watafika vipi kwenye kufikisha.
Nafasi kama hizi.
Yes, hongera kwa mara ya pili na ya tatu mwendelezo.
Yeah. Asante sana.
Wewe ni kioo cha jamii, unafuatiliwa na watoto wa kike wengi sana mtaani na wanapenda kile ambacho unakifanya, wanatamani kufika hapa ambako wewe umefika.
Nilipo.
Naomba niulize hili kwa heshima yako, kama utaweza kunijibu. Niliona juzi kati Mama Maira alikuomba msamaha kwa kile ambacho I don't know nini kilitokea.
Nilijua tu tutaangukia sehemu.
Yes. Yeah, ni mwanamke mwenzako, ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kuhusiana na msamaha wake ambao aliomba.
Mimi nimefurahi kwa sababu sisi wote ni vijana, tunasaidiana, tunahitajiana, bado tuna maisha marefu ya kuishi, hata tukifa inabidi tuzikane, right? Kugombana ni kujuana zaidi, kugombana ni kuelewana zaidi. Kwa hiyo mimi sichukulii, kwanza tayari alikuwa tushasema, alikuwa akishanitafuta. The fact kwamba amejitoa akaenda mpaka mtandaoni, I just felt like she was too genuine, you understand? Kwa hiyo wala mimi mimi ni mmoja katika watu ambao wako vizuri sana kwenye kuomba mtu msamaha. Na naamini kwenye kumaliza tatizo, ukimkosea mtu ni vizuri ukamwomba msamaha. Of course sometimes na ego zetu mtu unaweza kuona kama ni kitu kizito, lakini kinakupa amani kubwa sana ya moyo. Kwa hiyo tulishaombana misamaha toka zamani. Yeye mwenyewe tu kwa sababu labda kuna vitu vilitokea public, aliamua kuja kuvisema public, na mimi naheshimu and I really appreciate that, kwa sababu sio watu wengi wenye ujasiri wa kufanya kitu kama hiko. Mimi nampenda na tumekuwa tunazungumza ever since, na hakuna tena kinyongo. Sisi ni vijana, tutahitajiana tu lazima. Understand? Kwa mimi kakangu sina kinyongo tena. Yaani sio sina kinyongo tena, sina kinyongo muda mrefu, sema tu labda yalikuwa hayajafika kwa waandishi na kwa public. So mimi na Gigi tuko vizuri sana, tunazungumza. Juzi amenipigia simu, tumezungumza kwa muda mrefu sana. Na nadhani inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, kwa sababu unajua watu mkiwa ndo mnarudi rudi, it takes time, lakini as long as hakuna bad energy pale, tutashirikiana kwenye vitu vingi zaidi. Yeah.
Thank you so much.
Zoezi linalofuata jamani, labda tutatoa viti kidogo tupate hata picha kidogo ya.
Picha sawa.
Na ni teknoloji. Juzi hapa tulikuwa na magari ya automatic trucks, wameweza kujifunza kitu kipya pia ambacho imeleta maendeleo. Kesho wataenda kwenye EV, kesho kutwa kuna CNG kutumia gesi, na hii tuko njiani, magari yanakuja yanatumia gesi. Nafikiri mwezi ujao itafika nchini hapa kwa ajili ya kuunda hapa hapa nchini. Kuna yale yamefika ambayo yametoka nje, yako yameundwa tayari, lakini jambo ambalo linalofuata sasa hivi tuunde wenyewe. Kwa nini tutegemee watu wa nje? Na hii inaleta leo Tanzania vijana wengi wasomi hawana ajira, hawana ajira. Lakini sasa hivi ukiangalia hata madereva wanaanza kusoma ili kupata ajira. Mimi hapa tuko pia katika tukiangalia vijana wengi ambao tumeajiri madereva pia wana elimu ya degree, na ukisoma serikali inalipa, inatumia pesa nyingi sana. Returns yao waajiriwe ili waweze kupata returns. Na hiyo miaka 5 ijayo tutakuwa tumefika malengo ambayo ya mbele, labda kuunda gari zetu wenyewe hapo mbele. Na tunataka tu 2030 tuwe tunaunda gari 18,000 ambazo zitakuwa pickup trucks pamoja na EV battery, EV trucks na magari aina mengine. Asante.
Mimi na ombi moja. Acha waulize maswali. Endelea kutoka
La kwangu. Asante. Zuchu unawa inspire wasichana.
Latifa tena.
Asante, unawa inspire mabinti wengi na kutokana na kazi zako. Juzi tumeona ulikuwa sehemu nyingine, leo uko hapa. Ni nini siri ya kuwa focused, yani kuwa pale ambapo upo au shiki na maneno nini kwenye mitandao ya kijamii, but uko pale kileleni? Ni nini siri? Au mabinti pia wajifunze nini hapo? Asante.
To be honest, consistency ya kazi. What is your end product? Iko ndio kitu cha kwanza. No matter how much nitazungumziwa, kama sina mziki nje, hamwezi kunizungumzia. Kwa hiyo cha kwanza ni consistency ya kazi. Kufanya kazi bila kuchoka kila siku, kuhakikisha una kitu kipya bila ya kuzoeleka. Cha pili ni kuhakikisha popularity yako inakuwa. Whether maneno ni mazuri au mabaya, Latifa, as long as unaniongelea mimi, I thank you. No matter how much I block you guys. Niongeleeni kwa sababu nyinyi ndio mnanifanya siku kama leo naitwa hapa na ninapata deals kama hizi. Kwenye muziki there's no such a thing as bad popularity. Ni namna wewe unavyoichukua na unaitumiaje baada ya hapo. Lakini kitu cha kwanza kabisa, what is your end product? Kilichokutambulisha kwa watu ni nini? Mziki. Mziki lazima uendelee. Hivi vitu vingine story za kuongelewa, tuseme wanahitaji hii maisha ya no, yani sio kiki, yani showbiz sijui nini vitakufuata ukiwa una product ambayo tayari iko sokoni inajiuza. Na siri nyingine kubwa, waje kujifunza kwenye Zuchu Imbeju Masterclass, kwa sababu nikimaliza vitu hapa Latifa watakuwa hawaji darasani. Yeah.
Naam, Zuchu leo umekuwa ambassador hapa na wewe ni mdau wa burudani. Je, tutarajie nyimbo yoyote itakayokuja kwa jina la Satan hapa?
Sasa hapo hapo sasa mimi nakushukuru kwanza, umepitch kitu kipya. Jamani mabosi.